Tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023, mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wanaingia tena mawindoni dhidi ya Al-Merrikh kutokea Sudani, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya pili ambao utapigwa pale Rwanda kwenye dimba la Pele. Huenda ukawa umesikia stori nyingi kuhusu mchezo huo, tathmini kadha wa kadha, maoni ya wanamichezo wengi kuhusu mchezo huo kwa hapa Tanzania, lakini sisi Mpenja TV hatujataka kukaa kimya, tumeamua kutimba maguu mpaka kule Rwanda na kufahamu namna ambavyo hali ilivyo na wanamichezo wa kule wanaosubiri mchezo huu kwa hamu kiasi gani. Vipi muonekano wa dimba la Pele baada ya kufanyiwa marekebisho, mchezo utakwenda kuwa wa namna gani ukiangalia namna ambavyo uwanja umeboreshwa mpaka sasa. Sanjari na hilo pia tutazungumza kuhusu Al-Merrikh kuwasili kule Rwanda, ni lini wamefika na mpaka sasa michezo mingapi ya kirafiki wamekwisha kuicheza, hali yao ikoje, kipi ambacho wanakifanya kule ili mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans nao wafahamu wanakwenda kutana na timu ya aina gani ama timu ambayo imefanya maandalizi makubwa kiasi gani. Nayezungumza naye hapa ni Sultan Karokaro, mmoja wa waandishi wa habari kutokea Rwanda, kunako kituo cha City Radio 88.3 FM kutokea huko Rwanda. Anatuweka sawa hapa. Mahojiano haya tunafanya kwa njia ya simu moja kwa moja kutokea Rwanda, na mimi nikiwa hapa makao makuu ya Mpenja TV Dar es Salaam. Nikusihi tu mwanamichezo na nikuombe sana usiniache sasa mpaka tutafika tamati, kwani kuna kubwa ambalo nakwenda kulisikia kwa uso Al-Merrikh wakiwa kwenye maandalizi yao huko Rwanda. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na Toshkago ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Malaysia, Thailand, Indonesia kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Wataalamu wa safari za ardhini ya Chimwene Safari, Dar kwenda Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam, fika pale Mabibo Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma zao bora za mabasi VVIP kali zimeingia kweli kweli. Fika kwa ajili ya kupata safari ya burudani na kuenjoy kuelekea Mbeya. Naungana na Sultan Karokaro, salia na mimi kufahamu hichi ambacho anakwenda kutuuliza hapa. Sultan, karibu sana Mpenja TV. Tunafurahi sana kuungana na wewe moja kwa moja kutoka Rwanda. Karibu sana.
Na mimi pia nafurahi mzee wangu.
Sawa sawa. Vipi huko Rwanda hali ya kimichezo ilivyo kwa sasa? Watanzania huko wanatamani kufahamu mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya pili, Yanga dhidi ya Al-Merrikh utapigwa hapo Rwanda. Ni mchezo ambao kwa huku na hamasa kubwa na wapo mashabiki wengi wa Yanga ambao wanaandaa safari na klabu husika pia kuja huko Rwanda kwa ajili ya kutizama mchezo. Vipi huko amsha amsha iko kubwa kiasi gani na ni kwa kiasi gani watu wa Rwanda wanatamani kuishuhudia Young Africans pamoja na Al-Merrikh ikicheza huko?
Shamra shamra za mchezo kati ya Al-Merrikh ya Sudani, lakini kwa sasa wapo Rwanda na timu ya Yanga Afrika. Naweza nikasema kwa sababu hakuna timu ya Rwanda huku itakayocheza na timu ya Yanga. Shamra shamra ni imepoa kidogo, yani si nzuri zaidi. Na kingine ni kwamba Yanga au timu za Tanzania zina mashabiki wengi kuliko timu yoyote ya nje ya Rwanda. Nilisema kwamba timu za Tanzania zina mashabiki wengi kuliko timu yeyote kutoka nje ya Rwanda. Sasa kwa hiyo japokuwa wapo nchini Rwanda, lakini watu hawajui vizuri sana ukilinganisha na timu na timu za Tanzania au timu ya Yanga kama timu ni timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Mchezo huo utakwenda kupigwa kwenye dimba la Pele. Uwanja ulifanywa marekebisho, kwa sasa umekaa kwenye hali nzuri. Pasina shaka kama takwimu zitakuwa zimekaa sawa tutafahamisha na wewe pia. Huu mchezo ndio unakuwa mchezo wa kwanza wa ndani ya dimba la Pele tangu kufanywa marekebisho yake.
Hapana, sio mchezo wa kwanza kwa sababu ni michezo mingi, na nikukumbushe kwamba timu ya APR akicheza na Gaadiidka FC kutoka Somalia walicheza michezo miwili yote katika dimba la Kigali Pele Stadium.
Okay.
Ndio.
Sawa. Vipi hamasa ya dimba la Pele? Ni mchezo mkubwa huu, mchezo wa ligi ya mabingwa ambao unakwenda kuchezwa hapo. Kwa namna moja au nyingine, kwa nyie wanahabari na wadau wa michezo, ni kwa kiasi gani mnatamani kushuhudia ligi ya mabingwa ndani ya dimba la Pele?
Ni kwa kiasi kubwa sana kwa sababu Yanga alicheza fainali ya kombe la shirikisho Msimu uliopita, na kwa sasa waliuza wachezaji bora, japokuwa Fiston Mayele aliondoka, lakini naye atakuja kwa sababu timu ya APR itacheza na timu ya Pyramids ya kule Misri. Ni kwa kiasi kubwa sababu tunatamani kuiona Yanga. Yanga ni timu kubwa Afrika, ni timu kubwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ina washabiki wengi hapo Tanzania na huku Rwanda. Ni kwa kiasi kubwa tunatamani kuona mchezo huu wa ligi ya mabingwa Yanga akicheza na Al-Merrikh.
Sawa. Tayari Al-Merrikh kwa sasa wameshaingia kwenye ardhi ya Rwanda au bado ama taarifa pia hamjazipata nyinyi?
Wapo siku nyingi, naweza nikasema ni kama mwezi wapo kabisa. Wanaishi wilaya ya Gisagara mkoani Kusini, na wanafanya mazoezi yao katika dimba la Huye, lakini wakati wa kucheza na timu ya Yanga watakuja mjini kabisa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Tumalize kwa hili Sultan. Kwa namna ambavyo mnautazama huu mchezo wa ligi ya mabingwa kwa upande wenu huko Rwanda, mnatamani kiasi gani timu pia kutoka Rwanda ziwe zinacheza michezo mikubwa kama hii na kukutana na timu ngumu ambazo zina ushindani kama Young Africans na Al-Merrikh?
Ligi yetu kwa sababu naweza nikasema ni ligi mbovu, kwa hiyo tunaweza tukatamani kama timu ligi yetu au timu zetu ziwe zinafanya mazuri zaidi, lakini bado hawajafanya. Lakini baada ya APR kuamua kuchezesha wachezaji wa raia tofauti na timu ya Polisi FC, Rayon Sport ni kama kawaida ni. Lakini timu ya APR baada ya kuamua kuchezesha wachezaji wa kigeni na timu ya Polisi, nadhani miaka ijayo timu zetu zitafanya, lakini ligi yetu ni mbovu.
Okay. Ni kwa kiasi gani ligi ya Tanzania inazungumzwa huko Rwanda? Wachezaji wa huku wanazungumzwa kiasi gani midomoni kwa wanamichezo wa Rwanda, na ni kwa kiasi gani wachezaji wa Rwanda pia wanatamani kuja kushiriki ligi kuu ya NBC ambayo ni ya huku Tanzania?
Ligi ya Tanzania ni ligi ngumu, na ukiangalia wachezaji wa Wanyarwanda au raia wa Rwanda wapo kwenye ligi ya Tanzania ni wachache sana. Nadhani ni mchezaji mmoja, Meddie Kagere.
Okay.
Kwa hiyo ni tunaifahamu ni ligi ngumu, lakini ni ligi ambayo naweza nikasema inatufundisha vingi, japokuwa ligi yetu bado ni ngumu. Naweza nikasema hivyo.
Sawa, nikushukuru sana Sultan kwa wakati wako. Sisi wana michezo tunajiandaa kuja huko Rwanda kwa ajili ya kutizama mchezo wa ligi ya mabingwa. Pasina shaka tutapata huduma nzuri, mazingira ya huko pia tunategemea yatakuwa mazuri kuja kushuhudia mchezo mkubwa huu Afrika.
Asanteni sana kabisa, nashukuru Mpenja TV pamoja na wewe mzee Diego. Lakini kukumbushe timu ya Al-Merrikh michezo ya kirafiki walioicheza takriban michezo minne.
Wamecheza hapo Rwanda
Michezo minne ndio walicheza michezo minne, Sports ikawafunga bao moja lililofungwa na mshambuliaji Prince Rudasingwa raia wa Rwanda. Lakini hiyo michezo minne walioicheza waliondoka bila ushindi,
kwenye michezo yote minne.
Ndiyo ya kirafiki walioicheza.
Sawa, utuweke sawa, wamecheza dhidi ya nani na nani?
Walicheza mchezo dhidi ya Bugesera wakatoka sare, Bugesera FC wakatoka sare. Wakacheza mchezo na timu ya Mukura Victory Sport naye wakatoka sare ya bila kufungana. Wakacheza michezo miwili na timu ya Rayon Sport FC ikawafunga
Yote miwili wakapoteza.
Ndio.
Sawa Sultan, nikushukuru sana kwa taarifa nzuri, kila la kheri na tunakaribia kuja Rwanda. Asante sana.
Kwa heri mzee wangu.
Sawa sawa kaka. Asante sana wewe ambao umenisikiliza tangu tumeanza mazungumzo na Sultan Karokaro. Pasina shaka utakuwa umemuelewa pia michezo ambayo Al-Merrikh wamecheza kirafiki takriban michezo minne na yote wakiwa wameambulia sare pamoja na kichapo. Hakuna mchezo hata mmoja ambao umefanikiwa kutoka na ushindi. Tayari umeshapata picha kama mshabiki wa Young Africans na mwanamichezo pia, Yanga atakwenda kukutana na timu ya aina gani na upinzani wa namna gani, kwa hichi ambacho Sultan Karokaro ametueleza akitokea kule Rwanda kunako kituo cha Radio City 88.3 FM. Sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo, asante na kwa heri. Naitwa Diego, picha anakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.